Mwenyezi Mungu aniwafikishe katika kuweka hii zawadi ambayo itakuwa ikiwasaidia Waislamu ajapo nikiwa mimi nishaondoka duniani.
Marehemu amefariki akiwa na umri wa miaka 82 baada ya kuugua kwa muda mrefu. Amesaliwa katika msikiti wa Jamii Zanzibar Kiembe Samaki na kuzikwa katika makaburi ya Kiembe Samaki maarufu kwa Abdallah Rashid. Sheikh Habib Ali Kombo amezaliwa mwaka 1938 katika kijiji cha Kiwani, mkoa wa Kusini Pemba. Alishika nafasi hiyo ya kadhi wa Zanzibar mnamo mwaka 1978 hadi mwaka 1988 na baadaye kufundisha katika chuo cha Kiislam hadi alipostaafu mwaka 2005.
Allahu akbar. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaykum wa rahmatullah.
Baadhi ya mashehe na viongozi wa dini waliofundishwa na kufanya naye kazi Sheikh Habib Kombo wamemwelezea uzoefu wake katika kufundisha na fatwa kuhusu masuala ya dini ya Kiislamu.
Kama wanafunzi kwanza, kwa hakika tumeguswa. Tumeguswa tukiwa na imani kwamba hatumuoni mtu atakayekuja kusimama na kukava nafasi yake kwa ajili yetu. Kwa hivyo hili limetuathiri sana, lakini hatuna namna nyingine ya kulipinga hili, tunalioanisha tu na mnasaba wa kifo cha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Ni kuwa wachache wale wanachuoni wa kweli wanaotenda kazi ambao ni nguzo nne za uhai au za maisha. Nguzo nne za maisha hizi alizitaja Imam Abdullah ibn Umar akasema, qiwamu lhayati bi arba'in alimun amilun biilmihi jahilun la yastakbiru an yata'allam ghaniyun la yabkhalu bimalihi faqirun la yabi'u akhiratahu bidunyah. Yani maisha lazima yawe na nguzo nne. Nguzo ya kwanza, awepo mwanachuoni anayeifanyia kazi ya elimu yake. Ya pili, awepo mjinga ambaye hana kibri ya kutaka kusoma. Ya tatu, awepo tajiri ambaye hana ubakhili na mali yake. Ya nne, awepo maskini ambaye hauzi dini yake kwa sababu ya kutaka akhira. Sheikh Habib Ali Kombo alikuwa ni alimun amilun biilmihi.
Marehemu Sheikh Habib Ali Kombo ameacha vizuka wanne na watoto 23.
Alhamdulillah, mashallah, alikuwa ni mtu anapenda kusomesha. Kwa miaka 10 aliyokaa kama ni kadhi mkuu, Mwenyezi Mungu alimjalia uwezo mkubwa, fikra na uwezo wa kuweza kutatua shida na kesi mbalimbali.
Kwa sababu fardhi imekamilika na yeye kishatangulia, na tunategemea Mwenyezi Mungu amchukua akiwa katika hali nzuri sana, na tunategemea Mwenyezi Mungu atamridhia.
Umri wake wote ulikuwa ni wa ibada, ima anasomesha mambo ya dini au anatoa nasaha au analeta adhkari au anasali. Na Mwenyezi Mungu kamjalia Sheikh Habibu ni kipenzi cha kila mmoja. Sheikh Habibu kila mwanafunzi wake humfanya kama ni mwanawe.
Mungu ailaze roho ya marehemu mahala pema peponi. Amin.